بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darasa yetu katika kitabu Al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى، na hadithi tunazitaja ni sahih peke yake, ama zile ambazo zina dhaaf Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi akakusanya na kuziondoa. Kwa hivyo kitabu tunachotumia ni Sahih Al-Adab Al-Mufrad. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الأعرابية. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: الكبائر سبع. وهذا الحديث قال فيه قال أبو هريرة، يعني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: الكبائر سبع، أولهن الإشراك بالله، وقتل النفس، ورمي المحصنات، والأعرابية بعد الهجرة. الحديث صحيح موقوفا، وهو في حكم المرفوع، وقد روي مرفوعا نحوه. Kwa hivyo hii hadith ni mawquf, lakini na hukumu ya nini? Ya rafa. Abu Hurairah radhiyallahu anhu sema al-kabairu sab'un. Al-muradu bil-kabairi fi hadha an-nass jam'u kabira. Makusudio ya kabair katika hii nas kuwa kabair ni wingi wa kabira, dhambi katika madhambi makubwa. Walkabiratu, na dhambi ambayo ni kubwa ni dhambi gani? Hiya kullu dhanbin tarattaba alayhi haddun fi dunya, ni kila dhambi ambayo anayoifanya amewekewa haddi katika hii dunia, amewekewa haddi katika hii dunia, au uquba fil akhirah, au imetajwa adhabu kesho akhira kwa mwenye kufanya dhambi kama hiyo, au khutimat bighadabin au la'natin, au dhambi kama hiyo ikatajwa kuwa husababisha ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya anayefanya dhambi kama hiyo, au laana au nar au moto. Yakaja makamio kuwa mwenye kufanya dhambi kadha ataingia motoni. Katika hali kama hii itakuwa ile dhambi ni katika nini? Madhambi makubwa. Wa hiya khatiratun ala ashabiha, na madhambi haya makubwa ni hatari sana kwa wale wenye kuyafanya. Walaysat mahsura fi sab'a, na madhambi haya makubwa sio haya saba peke yake, la, bali ni zaidi ya hapo.
وقد سئل ابن عباس رضي الله عنهما أسبع هي، ni madhambi saba hayo makubwa? Qala hiya ila 70 aqrab, bali yakaribia 70, bali yaweza kuwa zaidi hapo. Na wako katika wanaoviona ambao wameandika vitabu kuzungumzia madhambi makubwa kama Al-Kabair lil-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo katika wanaoviona. Waqad dhukira minha fi hadha alhadith, tizama katika hadithi hii yametajwa baadhi ya madhambi makubwa. Awalan al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-ishraku billahi thalathatu anwa', na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kuko kwa namna tatu, wengine wakasema ni mbili. Kuna shirkun akbar, na shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu, kasarfi shay'in min al-ibadat li ghairi Allah, kama kupeleka chochote au sehemu katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shirkun asghar kayasiri riya, na kuna shirki ndogo kama mtu kuwa na riya katika baadhi ya ibada zake, sallallahu alaihi. Wa shirkun khafiyun, kuna shirki ambayo imefichika. Na hii shirkun khafi tuliwahi kuieleza tulipokuwa tuwazungumzia risala al-adab ya ad-durus al-muhimma للشيخ ابن باز رحمه الله. يشمل النوعين الأكبر والأصغر, yaingia ndani yake shirki zote mbili, yaweza kuwa kubwa au ndogo. Katika shirkun akbar minhu shirku an-nifaq, shirki ya nifaq. Ukuta wanafiki wameficha shirki na kufru ndani ya nyoyo zao, wadhihirisha Uislamu, kwa hivyo imefichika. Na shirkun asghar ni shirku sarair, yuhassinu ar-rajulu al-amala min ajli mushahadati an-nasi lihadha al-amil, kamkuta mtu aipamba ibada yake kwa sababu watu wamtizama, kwa hivyo akaiswali swala yake kwa sura ya khushu' kwa sababu watu wamtizama. Washirku a'zamu dhunub, hakuna dhambi kubwa kama dhambi ya shirk. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hii kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah hasamehe dhambi ya shirki mtu akifanayo ni dalili ya wazi kuonyesha kuwa shirki ndiyo dhambi kubwa, hakuna mfano wake. Wa qawluhu ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni haramu kwake yeye kuingia peponi. Hiyo ni dhambi ya kwanza. Thania, dhambi ya pili iliyotajwa hapa, qatlu nafsi bighairi haqqin dhulman wa udwanan, kuiua nafsi bila ya haki kwa dhulma na uadui. Biayi wasilatin min wasail alqatl, kwa njia yoyote ile katika njia za kuua. Allati taqtulu ghaliban, njia zile ambazo mara nyingi ndio huua. وقد عظم الله عز وجل أمر هذه الكبيرة، الله عز وجل ameadhimisha mno amri ya hii dhambi katika madhambi makubwa. Qala subhana waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Mwenye kumuua mu'min kwa kukusudia, makusudi wa muua, mutaammidan, fajazaohu jahannamu khalidan fiha, malipo yake ni kuingia ndani ya moto wa jahannama milele. Waghadiba Allahu alayhi wa la'anahu, na Allah amemghadhibikia mtu kama huyu na kumlaani. Wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu kubwa mno. وقال سبحانه وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، hakuwa mu'min ni mwenye kumuua mu'min mwenzake isipokuwa labda akikosea, hakukusudia akamuua. Barabarani yuko kwenye gari akapata ajali akammaliza yule mtu, si kwa kukusudia. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث، si halali kuimwaga damu ya Muislamu isipokuwa kwa mojawapo katika haya matatu. Athayibu zani, mtu ambaye tayari ashaoa au mwanamke ashaolewa kisha afanye uzinifu. Wanafsu binnafs, na anayeiua nafsi kukusudia na yeye pia atauawa. Watariku lidinihi almufariqu liljamaa, na mwenye kuiwacha dini yake akaritadi akatoka katika Uislamu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutajia sababu ambazo zikipatikana basi itakuwa damu ya yule aliyefanya kosa kama lile yajuzu kuimwaga kwa kiongozi, wala sio kila mtu. Ama leo imekuwa waumini wauawa kwa shubha ndogo tu, na mara nyingine huuawa na khawarij al-asr. Kaona vijana wa kikhawarij amshika yule mtu, mwambia sema la ilaha illallah, la ilaha illallah, ndio yamkata kichwa. Sasa tamka la ilaha illallah, خلاص, mbona wamuua bado? Kabla hujafa mwanzo tamka la ilaha illallah. Apewa nafasi ya kuwa atamke shahada, kisha iwamchinja. Sallallahu alaihi. Juzi siku ya Eid watu walivyokuwa wachinja mbuzi, ISIS watoa video wasema, nendeni Waislamu mkachinje wanyama wenu na sisi tuwachinja hawa wasaliti wanaofuata au wanaofanyia kazi as-salib, wanaofanyia kazi makafiri, yani Waislamu lakini wafanyia kazi makafiri. Grupu kubwa likashikwa, kisha onyesha wazi wachinja kichwa mmoja mmoja, katwa kichwa, mmemfunga mkata kichwa. Ha, Allah asituonyeshe. Lakini hata ukanifunga pingu nitakuuma wewe, na mimi nitatoka na mshegele yako hiyo mawili nivute paka niatoe hayo, minende na wewe una uume wewe. Yaani unifunge hivi unichinje tu hivi hivi, sinafa tu hivyo hivyo, hata nkaketi hivi nitakufa, nikipigana nitakufa, sio na kunyonga wewe paka tufe pamoja. Khawarij waovu makatili sana, waovu sana. Kisha watu wanyosha vidole, muona Waislamu wanaofanya. Huu si Uislamu, wala Uislamu haukutufundisha mambo ya ukatili na uovu kama haya. Kamshika mtu kamfanya kama mbuzi wa Idi wamchinja wewe. Tena grupu kubwa likapangwa hivi, mmoja mmoja akatwa kichwa, kisha baada ya kukatwa kichwa yaletwa cheni ya mvuruta kama vile mbuzi anavyofanya nini, anavyoangikwa juu, kichwa chini, maguu juu. Huu ndio Uislamu unavyotuamrisha. Wallahi wamewafanyia kazi rahisi sana makafiri kuwazuia watu kuingia katika Uislamu. Fanya kazi rahisi. Makafiri hawana kazi kubwa, wao wataeneza tu zile video, wataonyesha hawa ndio Waislamu, hivi ndio wanaofanya, ndio dini yao inavyoamrisha. Kwa hivyo wao wakiona sasa dini gani ya kuchinja watu, kuangika kama mbuzi.
Allahu almusta'an. Wallahi asau ila alislam wala ashuku annahum humul umala, kama wao wanavyosema hawa wafanyia kazi, wao ndio wanaowafanyia kazi makafiri na kuharibu sura ya Uislamu sahihi ulivyo. Leo ukiweka ndevu tu, ukivaa kanzu yako nisfu saq, wafuata sunna ya Mtume sallam, ukifika mahali kila jicho la kutizama, bwana usinitizame shekhe. Wanaofanya vituko hivyo hawaweki ndevu bana, wala hawakati kanzu fupi, si utamtizama wewe? Atavaa ovyo ovyo, ukimwona huwezi dhania. Lakini yule anayefuata dini yake kisawasawa akaingia katika tabu kwa sababu ya hawa watu kumwaga damu bila ya haki. Wallahu musta'an. Ikhtalafa alulama fi qabuli tawbati alqatil lilmu'min 'amdan hal tuqbalu am la. Yatosheleza kuwa kuua bila ya haki ni dhambi mbaya sana, kuwa wanawavyuoni wamekhtalifiana. Je, yakubaliwa tauba ya mwenye kuua mu'min kwa kukusudia au haikubaliwi? Wamekhtalifiana. Wengine wasema tauba yake haikubaliwi. Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki ashakwenda. Yule ambaye ni haki yake uliyemtoa roho yeye kwa sababu ya kutolewa roho, ukamuua vile ulivyomuua, yule hayuko tena, ameondoka. Sasa utamuomba vipi msamaha? Ndio maana wakasema haikubaliwi tauba, wale waliosema haikubaliwi tauba. والصحيح الذي دلت عليه النصوص، والصحيح الذي دلت عليه النصوص أن كل ذنب دون الشرك الأكبر والكفر الأكبر والنفاق الاعتقادي والإلحاد المخرج من الملة أنه تحت مشيئة الله، إن شاء الله عذب صاحبه بقدر ما جنى وإن شاء غفر له. Na kauli sahih ni kuwa, ambayo kauli na dalili za Quran na Sunna, dhambi yoyote ambayo ni chini ya shirk na chini ya kufru kubwa na chini ya nifaqi ya i'tiqad na chini ya ilhad ambayo yamtoa mtu katika Uislamu, basi huyu yuko katika matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka atamwadhibu au atamsamehe. وأن من تاب قبل موته فتوبته مقبولة إذا استوفت الشروط المعلومة من النصوص. Akitubia tauba ya kikweli kweli kabla ya kufa kwake, tauba yake hukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bora itimize masharti ya tauba. ومما ينبغي أن يعلم أن دم المسلم المسفوك عمدا فيه ثلاثة حقوق. Katika kile ambacho ni chatakikana Muislamu akifahamu kuwa damu ya Muislamu iliyomwagwa kwa kukusudia ina haki tatu. Alhaqu alawwal lillahi azza wa jalla, haki ya kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiua umemkosea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa ilayhi, kwa hivyo haki hii iko kwake Allah subhanahu wa ta'ala. In shaa aqaba aljani wa in shaa ghafara lahu, akitaka atamuadhibu aliyefanya jinai kama lile, akitaka atamsamehe. Hadha idha lam yatub qabla mautihi, hii ni ikiwa hatatubia kabla ya kufa kwake. Ama akitubia ama akitahirishwa kwa kusimamishiwa haddi, kwa kuuawa pia yeye, basi hii atasamehewa, sababu ni katika kafarat. Alhaqu thani liawliyai dami, wale watu wa yule aliyeuawa. Wahum yukhayyaruna baina thalathati umur, na wale watu wa yule maiti wana khiari ya mambo matatu. Alqisas, imma alipizwe kisasi yule aliyeua, ameua na yeye afanye nini? Auawe. Watu wa haki za binadamu watasimama, mwadhulumu watu, Mwaua watu nyinyi. Na yeye amfanya nini? Si aliua? Yeye aliua, astahiki kuuawa. Lakini tizama binadamu walivyotia akili zao na sheria zao, wakawacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hili. Ukaona mtu akiua afungwa miaka 18 tu, yatosha hiyo, atakuwa shati adabu. Akitoka auwa tena, ajua si nitakwenda fungwa tu, alafu itatokea siku moja kuna msamaha ule wa kiongozi atatoa msamaha, mimi nitatoka. Lakini lau kama wa kwanza akiua na yeye pia akauawa, ampiga risasi mwenzake na yeye akapigwa risasi, amemnyonga mwenzake na yeye akanyongwa, kamkata kichwa pia yeye akatwa kichwa, wakafanywa kama watu 10 tu namna hiyo, basi inshallah anayetaka kuua atafikiria mara mbili, akijua kuwa mimi nikiondoa na mimi pia nitaondolewa. Lakini leo mauaji yameenea, watu hawaogopi, waua tu, sababu wajua ataua kisha ataweka na wakili mzuri, atapita kotini, kusha hatafanywa kitu. Allahu musta'an. Khiari ya pili, akhdhu dia. Ikiwa hawataki auawe yule mtu, aweza kuchukua dia kama ilivyokuja kiasi chake katika nusus za kisheria, zina mahala pake. Kwa hivyo watalipwa wale waliouawa mtu wao. Thalithan alafu, tatu aweza kusamehewa na wale watu wa yule maiti, hasa ikiwa hakukusudia kumuua. Ni mtu ambaye amekosea, hakukusudia kumuua huyu, waweza kusema huyu tumemsamehe, mwacheni. Alhaqu thalith lilmaqtul, haki ya tatu ni haki ya yule aliyeuawa. Wa hadha la sabila ila istifaihi fi dunya, na huyu huwezi kumpa haki yake duniani. Ndio maana ukaona baadhi ya wanaoviona wakaenda kwa kauli ya kuwa tauba yake haikubaliwi hata akitubia. Ni hatari jamani. Masala ya kumwaga damu si mambo madogo, watu wayazungumza kama mchezo, lakini mambo mazito. Wewe umemwaga damu ya yule mtu hapa duniani, haki yake huwezi kumregeshea. Fayastawfihi almaqtul fi ad-dar al-akhirati min hasanati qatilihi, yule aliyeuawa haki yake ataipata kesho akhira kutoka kwa hasanat za huyo aliyemuua, atapokonywa thawabu zake apewe yeye. Illa an yurda au illa an yurdi Allahu azza wa jalla almaqtul bima yamnahuhu min na'imi aljannati hatta yarda, isipokuwa Allah akitaka kumrehemu yule muuaji kwa kuwa pengine labda alitubia tauba ya kisawasawa, basi atamridhisha huyu mwingine kwa kumlipa pepo na atamlipa neema nyingi za peponi mpaka aridhie amsamehe. Fayusqitu haqqahu. Dhambi ya tatu iliyotajwa hapa, ramyul muhsanat. والمراد برمي المحصنات أي قذفهن بالزنا سواء بصريحه أو بإحدى كناياته, kuwasingizia wanawake ambao ni mahashumu hawana mambo ya uchafu, ukawasingizia uchafu wa zina, imma kwa maneno, imma kwa ishara ambazo zaonyesha kuwa wewe wakusudia nini, ukawa utawabandika kuwa wafanya uchafu wa zina wanawake ambao wako mbali kabisa na uchafu kama huo. Na haya leo yamekuwa mengi, watu waona jambo dogo tu, anazungumza tu, akimwona mtoto wa watu ampita, ah, huyu hivi na hivi na vile, huyu unaona sinaona yapita hivi bana. Subhanallah ya akhi, wewe wajua wazungumza kitu gani? Allah subhanahu wa ta'ala azungumza kuhusu watu kama hawa, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Lau kama kungelikuwa na kiongozi wa Kiislamu ahukumu kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu hao wenye midomo mirefu akizungumza tu yeye akikamatwa Pigwa mboko 80 huyo. Kesho utafanza heshima. Ukiona wanawake wa watu wapita utafanya heshima. Lakini leo imekuwa ni jambo la kawaida, watu waketi maskani, kazi yao kusengenya tu, mpaka kina mama wakipita wao wasengenya, yule hivi yule vile. Haswa wale jamaa washaketi, ashapiga marungi yake, yeye ashamtuma sijui wapi, akipita hivi wazungumza tu. Yeye ankaa njiani pale, kazi yake kutizama, yeye mwenyewe afanye uzinifu pale, uzinifu wa kutizama. Walainani tazniyan, wala haipi njia haki yake. Keti pale akivuta vuta mijiti ya uenda wazimu yale moja moja, huku akitizama, huku akisingizia tu, akitupia wanawake wanaopita, muhsanat, mu'minat, ghafilat, wako mbali kabisa na uchafu kama huo. Sikia zungumza bana, sisi twajua bana, wajua ushaona kwa macho. Lau kama utaona kwa macho wewe peke yako, mtu mmoja peke yake, haifai kwenda kuzungumza ile swala, utapigwa mboko 80 hata kama unaona ukweli, mpaka uje na mashahidi wangapi? Wanne. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Sasa huyu ni aliyeona. Kefu yule ambaye hakuona yuwazungumza, bila shaka dhambi yake ni kubwa sana. Rabi'an, ya nne katika madhambi makubwa ambayo ndiyo mlango huu tunaozungumzia, al-a'rabiyya ba'da al-hijra. ايش معنى al-a'rabiyya ba'da al-hijra؟ أن يسلم الرجل من أهل البادية ويهاجر إلى المدينة أي بلدة الإسلام. Wakati ule Mtume sallam, Abu Hurairah radhiyallahu anhu akizungumza maneno ni kuwa mtu asilimu katika watu wa badia, katika mabedui, kisha afanye hijra aje Madina ambao ni nchi ya Kiislamu, thumma yaudu ila badiyatihi, kisha awache hijra ile ambayo amefanyia kwenda Madina, arudi tena kule alikotoka badia. Fayu'tabaru bidhalika murtakiban kabiratan min kaba'ir adh-dhunub, huyu aisabika amefanya dhambi katika madhambi makubwa, illa in kana lahu udhur, isipokuwa ikiwa ana udhur, kuna maslaha ya Waislamu pengine yatapatikana katika sehemu kama ile, yaenda kuyatekeleza aondoke, au kuna madhara yatawadhuru Uislamu na Waislamu, kuyazuia sehemu kama ile isifanyike. Fa innahu la tathriba alayhi fi hadha. Amma mujarrad al-auda ila al-badiya, basi tuyarudi kule badia, la kaketi na kuffar baada ya kuwa ashawagura, hii ni hatari sana. وليس هذا الحكم خاصا بالمدينة النبوية، هي حكم خاصة كمدينة النبوية بكياك، لا، وإنما هو عام في كل من هاجر إلى بلدة الإسلام من بلاد الكفر، فإنه لا يجوز له أن يعود إلى بلاد الكفر. Kila aliyefanya hijra akatoka katika nchi ya kikafiri akaita katika nchi ya Kiislamu, haijuzu yeye kurudi tena katika nchi ile aliyoigura. Tumesema isipokuwa kwa malengo ambayo yakubalika kisheria. وإذا كان الأمر كذلك فالحذر الحذر من الوقوع في كبائر الذنوب, tuwajiepushe kutokamana na madhambi haya makubwa na ni mengi. في هذا الحديث انقسام الذنوب إلى صغائر وكبائر. Katika hadithi hii tupata faida kuwa madhambi yamegawanyika, kuna madhambi makubwa na mengine ni madogo. Kadhalika fihi bayan a'zam al-kaba'ir, pia hapa tubainishiwa ni ipi dhambi iliyo kubwa kabisa, na ni shirk. Fihi dhammu al-auda ila al-badiyati ba'da an kana muhajiran, pia katika hadithi hii kuna kusimanga mtu kurudi badia au katika nchi ya kafiri baada ya kufanya nini? Hijra, kuondoka katika sehemu kama ile, isipokuwa kwa dharura inayokubalika kisheria.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.